Sisi ni viongozi. Sisi wenyewe kama tutaamua kujitoa kwa namna moja ama nyingine, inawezekana tukasaidia sana kufanya zoezi hili la utunzaji vizuri wa misitu ambayo tuko nayo kwenye maeneo yetu. Kwenye hii rasilimali misitu, tuna changamoto kubwa sana kwenye vijiji vyetu. Na moja ya changamoto tulionayo, kuna wakati huwa tunaletewa maombi ya kuomba uvunaji, na kiutaratibu kwenye kila wilaya huwa kuna zile kamati ambazo zinapitia yale maombi ya uvunaji, lakini pamekuwa pana changamoto ya control ya uvunaji. Tunajua tuna mageti maeneo na maeneo, lakini bado haya mageti hayana control ya kiwango hicho, na mwisho wa siku mtu anaomba cubic meter inawezekana 200, lakini anachokwenda kuvuna kinawezekana kikawa ni zaidi ya hapo, na hatuna control ambayo ni madhubuti. Ni waombe maafisa misitu, ni waombe watu wa TFS, tuone ni namna gani tunakuwa tuna mekanizmu nzuri ya kuendelea kuliziwia hilo. Mtu akiomba cubic meter 300 basi avune 300 na mwisho wa siku apeleke sokoni hivyo hivyo 300. Na hili linawezekana tu kama tunaweza tukatengeneza sisi muda wa yeye kukata hiyo misitu.
Zaidi ya hekta 469,000 zinapotea kila mwaka. Kwa hivyo kama tusipoangalia tukawa na njia mbalimbali za kudhibiti upungufu au uharibifu huu wa misitu, ni kwamba inaweza ikapelekea vizazi vijavyo vikakosa kufaidi rasilimali hii ya misitu. Sasa basi, ziko njia mbalimbali ambazo zinafanyika kwamba kutumia lazima kuwepo, lakini kutumia kuwe kwa ambao unatokana na mpango ulioandaliwa wa uvunaji wa misitu ambao ni mpango endelevu, ambao kupitia mpango huo msitu unavunwa katika eneo dogo tu la msitu kama 10% tu, lakini eneo lingine linabaki kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, lakini pia vyanzo vya maji, lakini na maeneo mbalimbali ambayo wanyama labda pengine ndio wanakoishi, lakini pia wanakozaliana pia.
Mkoa wa Tanga kwa maana wilaya ya Handeni na Kilindi wameshaanza kuvuna, kwa maana ya kwamba vile vijiji vimeshaanza kuvuna, maana yake tayari mnyororo wa mazao ya msitu kwa maana ya mbao umeanza. Lakini pia kuna mambo ya asali. Asali na yenyewe ni mnyororo ambao unajitegemea na kwa kiasi fulani tumesha kwenda hatua nzuri. Kwa mfano mmeona Handeni, wilaya ya Handeni tumesaidia zaidi ya mizinga 50 na kitu na vifaa vingine jumla vya milioni 98 mwezi wa 7 mwaka huu, na tayari wameshaanza kuvuna. Tayari sasa hivi ninavyoongea wamevuna tani 1.5 ya asali kutokana na ile mizinga ambayo tumewezesha.